KASACO TV, we make it happen.
Wenyewe ndo huu hapa. Kama nilivyokuambia awali, siku ya mzee Msambelwa Majaliwa, siku yake ya kujengwa nyumba yake ya milele ambayo ni kaburi, na hawa ndo wageni wetu ambao wamekuja kututembelea. Tuko nao hapa, sio wageni jijini, lakini tuko nao hapa, tunaishi nao. Mmoja huyo anatoka mjini, ngoja tukule naye story kwanza tujue safari yake ilikaa vipi. Huyu ni meneja wangu, lakini napiga naye story. Huyu ndo ananilipa, lakini atuambie kwanza safari yake imekaa vipi. Kaka ni aje?
Fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umenenepa kaka.
Ah, mwanangu mjini.
Maisha ya mjini.
Ah, maisha mjini.
Eh.
Mjini mjini mwanangu.
Kweli. Tupe changamoto nini ulizopitia?
Ah, mjini hamna changamoto yoyote mwanangu.
Leo.
Changamoto labda zipo Checheni.
Ni. Unaonaje udongo mwekundu sana?
Ah, hizi wiki 2 nimefanya huko.
Yes.
Mabadiliko ni makubwa sana.
Yes, leo ni siku ambayo tunakuja kumjengea mzee Majaliwa Msambelwa nyumba yake ya milele. Moja kati ya mzee ambaye ameacha mbegu ambayo mpaka sasa tunaendelea kunufaika nayo. Na nahisi safari yako ya kuja kambini ni mazumuni hiyo ya kuja kujenga hii kaburi. Unajisikiaje kuhusishwa kwenye swala kubwa la familia kama ile?
Kwanza subiri nitoe kofia. Kwa heshima.
Heshima.
Yes, unajua kutoka kwanza kule mpaka kuja huku ni heshima tayari ambayo nishaonesha, na tukio kama hili ni tukio kubwa sana kifamilia, na mimi kama mwanafamilia wameona wanihusishe na mimi nipo pamoja nao. Yes.
Kwa maana hiyo ni heka heka ambazo zinakwenda kufanyika. Nimefika makaburini kule nimekuta kuna jam sana ya watu wengi, na wewe ni moja kati ya watu ambao una ukaribu sana na hii familia. Unaweza kutuambia mzee alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu unahisi ukoo mzima uko hapa. Huenda alikuwa ni mtu wa namna moja ambayo ilivutia watu. Kidogo tujue historia yake kama wewe unajua kidogo kuhusu mzee huyu.
Unajua mimi kuhusu mzee huyu sijui kiundani zaidi sana.
Okay.
Yes, ila tu mimi ni mmoja kwenye familia, lakini kuhusu mzee ndo sijui kiundani zaidi sana.
Yeah.
Nimeshirikishwa kama mwanafamilia wa karibu na mimi nikafika kama hiyo ulivyoniona hapa.
Yes.
Yes.
Yes, shukrani. Bana, huyu hapa ni manager anaitwa Zedon, ni manager wa KASACO, lakini leo tumeishi naye na ni tukio kubwa sana ambalo limefanyika leo. Ni nyumba ya milele ya mzee Majaliwa Msambelwa anajengewa leo. Nafikiri teki zake za kaburi utaziona kwenye hii interview, lakini pia nakusogezea uone familia ilivyo happy, familia ilivyopendeza. Siku kubwa kabisa ya mzee Msambelwa Majaliwa anakwenda kujengewa nyumba yake ya milele, na manager ameongea machache kuhusu safari yake kutoka Kigoma mpaka kuingia hapa kambini Nyarugusu. Lakini pia naendelea kuona wengi wanafamilia kusudi kukusogezea update zote za familia hii ambayo ina upendo na imebarikiwa pa kutosha. Mimi ni update. Bana, kama nilivyokwisha kuambia, leo ni siku kubwa sana ya kujenga nyumba ya milele ya mzee Msambelwa Majaliwa, na tuko na moja kati ya watoto wake ambaye tunatamani kuuliza mawili matatu kulingana na namna mzee alivyokuwa anakiishi, kwa sababu tumeona ukoo mzima uko hapa. Atuambie siri ni nini mpaka mzee kupokelewa vitu kaa hizi. Si jambo la kawaida, ni jambo la kufurahisha sana kuona ukoo mzima unahusika katika swala la kujenga nyumba ya mzee Msambelwa ambaye ni mzee wa utu na utulivu. Huyu pia ni bosi wa KASACO, lakini tuko naye leo katika KASACO zetu zote, platform zote, kipindi hichi kinakwenda kuhusika, lakini pia tunakwenda kumuuliza mawili matatu kusudi ya hiki ambacho kinaendelea kufanyika leo. Jambo.
Jambo, habari yako?
Salama.
Asante sana.
Pole kwa mchoko.
Asante, tunashapoa.
Yes, wewe sio mgeni hapa, lakini mazingira umeyachukuliaje baada ya kufika leo?
Mazingira tumeshayazoea kwa sababu it's not the first time, always tunakujaga kusalimia familia, so tumeshayazoea.
Yes.
Yeah.
Safari yako ilikaa vipi njiani?
Safari yangu ilikuwa shwari kabisa kwa sababu panapotembea mtoto wa Mungu kila kitu kinakuwa kipo shwari.
Yes,
Kwa hiyo sijapata changamoto yoyote katika safari. Ndio.
Umepokelewa na shangwe sana na familia. Hii imekaa vipi? Tuambie kwanza siri ni nini?
Unajua mtu mwanadamu kipindi unaishi unatakiwa utengeneze njia yako, na kwa kutengeneza njia unatakiwa ujaribu kubalance, kuishi na watu vizuri, kuhakikisha kwamba unawapa furaha japo haitofika 100%, lakini at least tunajitahidi kuishi na watu vizuri. That's why unaona hali hii, na sio hapa tu, mahali popote wanafika watu wanachukulia kwa sababu najua kuishi nao, najua kutengeneza, niko always down kujishusha.
Yes.
Siwezi nikaangalia umri, siwezi nikaangalia labda nina nini, lakini I have to trust and believe kwamba utu ndo unatakiwa kwanza uwe mbele, then mambo mengine yanafuata. Yes.
Yes, leo ni siku kubwa sana ambayo tunakwenda kumjengea mzee wetu Majaliwa nyumba ya milele. Na nishafika kule makaburini, nimefanya vipindi na watu, kuna watu lukuki, kuna watu wengi sana. Na hili jambo mimi sijaona kama ni la kawaida. Huyu mzee alikuwa ni wa namna gani kiasi kwamba watu wamejaa hivi katika shughuli yake?
Mzee wangu Msambelwa ni mtu ambaye yeyote yule ambaye hakuweza kuishi na huyu mzee Huyu labda sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mzee alikuwa mtu pisi sana. Unaweza ukaishi na mzee siku mbili tatu, utajifunza vitu vingi sana, kwa sababu mzee alikuwa mtu ambaye alikuwa anataka sana kushauri watu, alikuwa anataka sana kutengeneza, mtu mpole sana, msikilivu sana, mpiga kazi sana. Kwa hiyo mzee alikuwa mtu mmoja tofauti sana. Ukiangalia mfumo wa dunia kwa sasa, mzee alikuwa mtu tofauti sana ambaye alikuwa ni mwalimu kwa watu wengine kujifunza japo wa kuishi kwake. That's why umeona watu wengi, na hili pia linanipa furaha sana ku learn something else, kujua kwamba katika maisha unatakiwa uishi hivi hivi hivi, ku make sure kwamba hata kipindi haupo katika dunia hii, lakini jina lako itaendelea tu kubaki ndani ya mioyo ya watu. Kwa hili pia limenipa funzo, japo sijafika malaloni, lakini kwa mfumo ambao nimeukuta hapo nyumbani nimeshaona kitu fulani tayari. Ndio.
Wewe ni mtoto wangapi kwa mzee?
Mimi ni mtoto wa nne kwa wanaoishi kwa sasa, lakini tukihesabu wanaofariki mtoto wa sita. Ndio.
Mzee alikuwa na wake wangapi?
Mzee alikuwa na wake watatu, ambaye mama ndo wa kwanza, wa pili, then wa tatu.
Maisha ya kuwa na wake wengi kwa nyinyi watoto haikuweza kuwaathiri kwa namna yoyote ile?
Amna, kwa sababu tulichukua mfumo wa mzee, namna gani alikuwa anatushauri, unatakiwa uishi hivi hivi hivi. Kwa hiyo hatuoni changamoto yoyote, kwa sababu kuna hali nyingine ambayo inajitokeza, kwa sababu huu mama mwingine ana mama wake, hivi vitu kama hivyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi mzee ametulea, hakutufundisha ubaguzi, alitufundisha sana tunatakiwa tuishi na watu vizuri, especially tunaanza ndani. Kwa hiyo tunaishi na wenzetu vizuri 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 sana kabisa. Yeah.
Kupitia maisha ya mzee ya uhai wake, ni jambo gani hasa ambalo mpaka sasa huwa unajifunza kupitia maisha yake ya uhai?
Upendo, upendo kwa watu. Tuendelee kusambaza upendo na tuendelee kuzishusha.
Yes. Ni ushauri gani ambao wa mwisho aliacha anakuambia mtoto wangu iko hivi iko hivi, ushauri wa mwisho ambao aliacha anakuambia?
Ushauri wa mwisho mzee ameniambia katika dunia hii tunayoishi sisi ni wasafiri, ipo siku tutatoka ndani ya dunia hii. Kwa hiyo tunachotakiwa tumsogelee Mungu na tuwe wa kwanza kusamehe watu wengine ili tuweze kupata kibali kwa Mungu.
Yes.
Ndio.
Mzee amekufa kimwili, unaamini na kiroho amekufa?
Hapana, kiroho bado yupo hai. Kufuatana kwanza na mazingira ambayo amejitengenezea mwenyewe katika dunia hii, kiroho mzee bado anaishi. Yeah.
Hatupo naye kimwili, lakini kuna namna yote huwa unahisi leo nimetembelewa na mzee?
Hiyo sasa ni mambo ya asili ambayo iko private ambayo siwezi nikaizungumza, lakini asili yenyewe inaongea.
Inaongea.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Bwana, shukrani kwa muda.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Bwana, huyu ndo Kasako mwenyewe, nilikuwa naye katika kipindi kifupi hasa ambapo leo tunakuja kuhusika moja kwa moja kujenga nyumba ya mzee Majaliwa ambaye ametuacha siku nyingi sana, lakini leo tumepata fursa ya kumjengea nyumba ya milele. Ni mzee ambaye alikuwa na utu na utulivu, lakini pia nitaendelea kuletea mahojiano na baadhi ya watu wa familia tuweze kujua kiundani nini nini.
Kasaco TV, we make it happen.